Ya kiungu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ya kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu ulio duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, katika wema wenu maarifa, katika maarifa yenu kiasi, katika kiasi chenu saburi, katika saburi yenu utauwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema tumekirimiwa ahadi kubwa tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Haleluya.
Yes, amen.
Ukiwa mshirika wa tabia ya uungu, anasema kwa sababu hiyo mkijitahidi kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema. Wema ni tabia ya Mungu.
Ndio.
Mungu amekuwa mwema kwetu hata wakati bado tukiwa waovu, amekuwa mwema kwetu, akamtoa Yesu akafa kwa ajili yetu, ili kwamba ule wema wa Mungu tuushiriki.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ndio maana tunaitwa washirika wa tabia ya uungu.
Yes.
We ni mshirika wa tabia ya uungu.
Yes.
Tunataka tukuone ofisini kwako, nyumbani mwako, shambani kwako, ukiwa mshirika wa tabia ya uungu.
Ndio. Yes.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yes, mama.
Anasema katika imani yenu tieni na wema, katika wema wenu maarifa, katika maarifa yenu kiasi. Bwana asifiwe. Katika kiasi anasema saburi, katika saburi anasema na utauwa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Lakini pia kuna tabia ya mila na desturi za watu. Watu wana tabia zao, makabila kadha wa kadha wana tabia zao, wana mila zao, wana desturi zao. Tunapookolewa tunakuwa washirika wa tabia ya uungu.
Yes.
Tabia ya kabila langu la Kibena naiacha, tabia ya kabila langu la Kimasai naiacha, ya Kikuria naiacha, ya Kipare naiacha, ya Kisambaa naiacha, ya Kijita naiacha, na kuwa mshirika wa tabia ya uungu.
Ndio. Ndio. Yesu. Ndio. Yesu. Ndio. Hey. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Ndio.
Kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari kuanzia wa 14, Biblia inasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hawa wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Watu wa mataifa wasio na sheria wanapofanya tabia ya mambo ya desturi zao, haikuhusu wewe mwana wa Mungu, haikupasi wewe mwana wa Mungu.
Ndio.
Wewe umechaguliwa kuishi tabia za kiungu na kuwa na ushirika na Mungu.
Yes. Amen.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, glory.
Tunashangaa sana Mkristo aliyeokoka kanisani, watu wanamsifia kabisa, wanasema wewe unajua unavyomuona hivyo ni tabia ya baba yake, ni tabia ya mama yake, ni tabia ya mjomba wake.
Hey. Hey.
Unapookolewa, tabia ya mama yako ya asili, ya mila na desturi, unaitupa kwa jina la Yesu.
Ndio. Zote. Yes, mama.
Unavaa tabia ya uungu, unaakisi sura ya Bwana, unatembea kama Mwokozi, unaongea kama Mwokozi, unashiriki matendo mema.
Amina. Yesu. Ndio. Hey. Yesu.
Mpigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Ninakuombea mchana wa leo, usishiriki tabia za muasisi yule mbaya, muovu shetani, ambao tabia zake ni mbaya, tabia zake ni hovyo.
Leo leo. Yes. Ndio. Yes, mama.
Lakini kuwa mshirika wa tabia ya uungu, kuwa mshirika wa tabia njema.
Aliye hai.
Tabia njema hufungua kibali.
Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu akiwa na kibali
Yes.
ni tabia njema.
Ndio.
Kaini akaambiwa na Bwana, kama ukitenda mema hutapata kibali, lakini usipotenda mema, kwa maneno mengine, lakini usipobadilisha tabia yako Kaini, Dhambi ipo inakuotea, iko mlangoni.
Eh.
Kumbe tabia ina mvuto wa kuvuta dhambi.
Ndio.
Tabia inaweza ikakufanya ukaharibia na wengine.
Kweli mama.
Wanasema huyu ni fulani, mtoto wa fulani, huyu ni fulani, kanisa fulani, tunawajua watu hawa, watu hawa ni wabaya, watu hawa wako hivi. Si wote. Kumbe ni mtu mmoja tu ambaye ana tabia ya hovyo, akasababisha taifa likatukanwa, akasababisha kanisa likatukanwa, akasababisha viongozi wakatukanwa.
Yes. Ndio. Hey. Ndio. Hey.
Ni mtu mmoja. Tabia mbaya inaharibu mahusiano.
Ndio mama.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, amen.
Tabia njema ni mtaji wa maisha.
Hallelujah.
Unaaminika popote kwa tabia yako.
Ndio. Yes.
Hivyo ulivyo hivyo ni kwa sababu ya tabia ulionayo.
Ndio.
Hivyo ulivyo hivyo ni kwa sababu ya tabia ulionayo.
Hey. Ndio.
Tabia njema ni mtaji
Yes, amina.
wa maisha yako. Unaaminika popote. Huyu fulani hapana, tunamuelewa, ni mtu mwema, ana tabia njema.
Ndio.
Hata mtu akijaribu kukuharibia akasema unajua ni kibaka, sasa au si kibaka, mimi namjua. Si kibaka kabisa, namjua, si kibaka, mnamuona si kibaka. Kwa nini? Tabia yako inazungumza.
Amina.
Tabia ina lugha, inasema.
Yes.
Mambo yoyote unayoyafanya kwa siri na kwa wazi, tabia yako inajulikana.
Ndio.
Huwezi ficha tabia yako.
Yes mama.
Huwezi ficha yote, lakini tabia yako huwezi kuificha.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Tabia njema ni mlango wa mafanikio yajayo. Tabia njema ni msaada wa kulinda mafanikio yako uliyoyapata. Lakini pia tabia ina ujira wa malipo mema zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Tabia njema ina ujira, ina malipo. Kuna wakati utalipwa kwa tabia yako.
Yes.
Unaweza ukaonewa, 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 watu wasikuelewe, lakini mwisho wa safari kwa tabia yako utalipwa, utaongezewa, maana umestahili kuongezewa, maana umekuwa mwakilishi mzuri wa Mungu.
Amina. Yes mama. Ndio. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Tabia inaweza kumng'ang'ania mtu, yaani ameokoka kabisa kabisa, na kwa macho ya damu na nyama unamwona hana kasoro, lakini ndani ya moyo wake kuna tabia fulani, asipofanya jitihada hawezi kutoka hapo, ni mpaka afanye bidii. Bidii maana yake ni kuanzisha jambo na kulikamilisha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bidii maana yake kuanzisha jambo na kulikamilisha.
Ndio.
Ameanzisha safari na Bwana mwenyewe, anasema sitarudi nyuma tena.
Yes.
Tabia hii sitaki, nataka tabia ya kiungu, nifanane na Mungu.
Ndio. Amina.
Anajitahidi kwa bidii, halafu Mungu anamsaidia. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina mama.